Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na Single Again wala Sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
E bwana, mambo ni mazuri mtazamaji, kama mnavyoona, huyo ni Konde Boy, call me Konde Boy number one kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Bombo Kra au sio? Nadhani wengi mnafahamu kabisa ukiona Harmonize bwana amevaa headphone akiwa studio, ujue kwamba hilo huenda likawa ni goma ambalo litakuja kuvunja rekodi katika gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Au sio? Unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana yupo kwenye tour yake bwana huko Toronto, Canada. Sasa mwamba ameona kabisa mambo yasiwe mengi, ameingia kwenye studio za huko huko Toronto, Canada. Au sio? Anasema kwamba anaandaa goma ambalo litakuja lizime kelele zote hapa mjini Dar es Salaam, Tanzania. Nadhani wengi mnaona kuna baadhi ya wasanii wanatamba kwelikweli na ngoma zao ambazo wameziachia siku za hivi karibuni. Sasa Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye huwa haachii ngoma za mawazo. Kuna baadhi ya wanamuziki ambao wanaachia ngoma za mawazo. Yaani mwanamuziki unaingia studio, unaingiza baa mbili, unasema kwamba producer, nitarudi kesho, lakini Harmonize akiingiaga studio goma linaisha siku hiyo hiyo. Wale watu ambao mlisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, sasa mnaona yuko wapi? Hapo ni Toronto, Ontario, au sio? Sasa bwana, kuna jamaa moja hapa amecomment anasema kwamba namuona Mwambino huko aliko, sijui yupo kwenye hali gani. Mwambino ambaye alisema kwamba Harmonize, kama unabisha nipe mkono tushindane, huniwezi kwa lolote, huniwezi kiserikali, huniwezi kiuchawi pia. Da, mambo ni mazito mtazamaji. Lakini pia unafahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy hajawahi kufeli pale anapokuwa anakaa na tafakari na kuandaa ngoma, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa huyu jamaa oh, meneja Dingano anasema kwamba kiukweli hiyo ngoma sijui itakuwaje kwa sababu goma limeandaliwa Toronto, Canada. Yani Harmonize ameenda kwenye tour lakini ameona aingie studio. Namuona Mwambino sijui yupo kwenye hali gani baada ya kuona Harmonize akiwa studio akiandaa goma au sio? Huyo ni meneja Dingano anasema kwamba sijui Mwambino yupo kwenye hali gani huko aliko. Nadhani hii clip ameiona na kuna kitu ambacho aidha amekisema moyoni mwake, lakini hawezi kukisema hadharani ili watu wajue, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba mwaka huu niliwaambia kwamba kila tuzo ambayo mtazamaji unaifahamu ni lazima iingie mjengoni. Kwa hiyo ndio maana yuko studio anaandaa ngoma mtazamaji, kama mnavyomuona Harmonize anaonekana akiwa kwenye furaha kweli kweli. Hii ni dhahiri kwamba hilo goma ambalo analiandaa huenda likawa ni goma moja la kwenda kweli kweli kama Single Again ilivyokwenda, kwa sababu wengi mliona Single Again goma lilienda viral kweli kweli.
mpaka upande wa pili wakashtuka kwamba Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani, kwa sababu tulidhani atapotea, lakini bado mwamba anazidi kutamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na baada ya Harmonize kutoka upande wa pili, alianza kuachia ngoma mbalimbali kama Hainishtui, lakini pia Harmonize aliachia Wapo, lakini pia Harmonize akaachia Teacher Konde kwamba yeye ni mwalimu wa Kimakonde kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimepita pita hapa kwenye Instagram ya Harmonize, kuna comment ya jamaa moja anaitwa Johnny anasema kwamba kiukweli nipo tayari kabisa kwa mapokezi ya hiyo ngoma mpya ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki wangu ama msanii wangu pendwa kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wa muziki msanii wangu pendwa kabisa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba Bombo Kra. Nadhani mambo yakawa ni mazito kweli kweli. Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa mtazamaji, kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli Harmonize Konde Boy mwaka huu atawanyoosha wasanii mbalimbali ambao nao wanafurukuta kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Bombo Kra anazidi kuonyesha umahiri wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Chinga Boy ambaye ni Ibra. Chinga Boy ambaye ni Ibra, msanii wa Harmonize, amecomment pale anasema kwamba Twiga the number one kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna jamaa moja huyu anaitwa JS anasema kwamba Harmonize umeshafeli kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini unatumia nguvu kweli kweli kuonyesha kwamba bado upo kwenye game, lakini ulishapepea kwenye game. Da, kuna jamaa anasema kwamba Harmonize alishapotea kwenye game. Lakini pia kuna reply hapa, yani kuna jamaa moja ambaye amekuja hapa chini aka reply, anakwambia kwamba mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wanaumia kweli kweli wanavyomuona Harmonize akiwa studio akiendelea kuonyesha mapambano yake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Harmonize anasema kwamba ameamua kubadilisha upepo, yani aingie kwenye studio za huko Toronto, Canada, ili kuona utofauti wa maproducer, ili kuona utofauti wa maproducer wa Bongo na maproducer wa huko mbele. Je, kuna utofauti gani? Labda na huko mbele maproducer wana tabia ya kusample mabiti ama inakuwaje? Kwa hiyo Harmonize asema kwamba ameamua kuingia studio huko huko ili kutofautisha kati ya ngoma za kuandaa Bongo na ngoma za kuandaa mbele au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa mmoja anaitwa Samson. Samson anasema kwamba yeye bwana yuko upande anasema kwamba yuko Singida. Kiukweli Harmonize Konde Boy ndiye mwanamuziki ambaye ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki ambaye ameibeba game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania zaidi ya Harmonize Call Boy. Anasema kwamba zaidi ya Harmonize, mzee wa Hawaniwezi, mzee wa Disconnect, ndiye mwanamuziki ambaye ameibeba game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha kutoka Singida, anasema kwamba kiukweli namkubali sana Harmonize, ndiye mwanamuziki ambaye amekuja kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa anakalia mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Mbagala, mzee wa nenda kamwambie. Sasa Diamond amekalishwa na Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana unaona kabisa kwamba game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi anayetamba ni mwanamuziki Harmonize na wala sio Diamond Platnumz, Simba la Masimba, ambaye alitamba kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava miaka kadhaa iliyopita. Nadhani mtazamaji uliona kabisa namna mwanamuziki Diamond Platnumz alivyokimbiza miaka kadhaa iliyopita kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kwa sasa Harmonize amekuwa ni mwanamuziki tishio kwelikweli kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa Bombo Kla, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba kiukweli mwaka huu waliosema tutaona watajiona sasa wenyewe wanafanya nini, lakini kwa upande wake ataonyesha kitu gani ambacho anakifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani mawe juu ya mawe, wengi mtaona mawe juu ya mawe kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye anazidi kuonyesha uwezo wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Au sio? Lakini pia na wewe bwana mtazamaji bwana, au sio, una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini bwana. Unaonaje namna unaonaje the way Harmonize anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kama hivyo unavyoona mwamba yuko studio anaandaa ngoma nyingine ili kuonyesha umahiri wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba, sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond, kichwani zimeruka. So wazima yani, starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.